Unajua nimepoteza vitu ngapi?
Sasa mimi inihusu.
Mbona hukujua hizo vitu basi unakuja kumtoa?
Sasa unajua mimi nimekuja ni sistangu. Sasa ukishamtoa ndo tutajua next.
Ndakuweka pia sasa walete sister yako fake huyu.
Yes. Sawa, fanya hivyo.
Mshasikia?
Mimi nimesikia. Wewe utaweka kwa mayai wewe.
Acha afanye, anangoja nini?
Tukitoka hapa sasa hivi unaweza nipeleka hadi huko?
Naweza kupeleka.
Ramsey anasema kwamba anaweza tupeleka.
Ah, sasa wewe ndio unaenda na sisi.
Mimi ndo naenda na nyinyi.
Hmm?
Sawa.
Hmm?
Kwanza mnatoa sistangu kwanza kwa chupa ndo tuende.
Sisi ndio tulimweka. Mimi na Levyne uliona kama sisi tunakaa kuweka tu kwa chupa, si ndio?
Hello, what's up guys again? Welcome again to LevyneTV. So guys, today I'm here with another episode. So guys, if you're here for the first time, kindly remember to subscribe to our YouTube channel. We are heading to 70K subscribers, then to 100K subscribers. So leo mkiangalia hapa on set, kama kawaida ya kuangalia Ramsey, na Ramsey yuko hapa hivi, alafu nikiangalia kando yangu niko na mgeni. So I think you know the previous episode kilifanyika. Conny aliwekwa ndani ya chupa and Obina alisema kwamba kama Conny anafaa kutolewa ndani ya chupa inamaanisha kwamba a family member lazima akue hapa. So mi jana nime receive calls, nikaambiwa kwamba kwanza ni receive calls ni kitu sio, nikaambiwa Levyne, wewe umechangia Conny amewekwa ndani ya nini, Conny ni sistangu, Conny ni mtu wa familia yetu, so mbona mnamweka ndani ya chupa? So mimi nikasema then mimi nafanyisha loyalty test na sikuwa na ubaya, mimi ni kufollow na follow so that the fans wapate episodes na kila kitu, so wajue venye kunaenda. So nikasema siegemee upande wote. The thing is mimi niko hapa nisikilize kila kitu na niwalete everything mjue venye kunaenda. So after kupata that call, this girl mwenye ako hapa alinitext akaniambia kwamba mimi naitwa Lupita, so I'm here, nataka mniconnect nikuje hapo. Sistangu amekuwa missing kidogo na tukujua alikuwa wapi, so nataka kuja hapo tumrescue, hakuna venye mnamweka ndani ya chupa na itakubalika. Nikamwambia then siende kwa police station, akasema hapana, siende kwa police station. So ndo nimeamua nimetafuta hivi, nikasema mimi peke yangu siwezi kukuja peke yangu juu maybe pia mimi naweza wekwa ndani ya chupa. Nikasema siwezi weka peke yangu, so kama tunaweka wawili, mimi na Ramsey. So nikatafuta Ramsey hapa. So Ramsey ako hapa leo, ameniambia hataepa.
Ah, mimi leo niko tu hapa bro.
Ramsey amesema leo hataepa. So tuko hapa tusikilize kila kitu, tujue what's the solution. Obina nimeongea na yeye, ameniambia ako on the way kufika hapa hivi au karibu sana. So meanwhile, wacha tusikize kwanza huyu Lupita ni nani, because siku hizi watu pretend. Mtu anaweza pretend ni aseme ni mtu wa mtu, useme si hivyo. Mambo ukoaje?
Poa. Niko poa.
So umesema sister yako atolewe ndani ya chupa. Hey bro, Ramsey, how is you?
I'm good. Bwana kizungu bro. Kizungu ni ngumu.
Ongea tu kizungu bro, usiogope.
Hmm?
Ongelesha mafans kizungu.
Hey guys.
Shika simu ongelesha.
How do you do? Oh, anyway guys, hope mko poa. Hope mko fresh. Mkiona hivi niko hapa hivi. Nimefanya kuleta huyu brother yangu hapa, unaona hata leo amemeet na kabati. So labda angestuka bwana, hata bro mfanya mzuri sana ukaniita bwana. Ama inajua kitu inastua. So tuko hapa na mgeni. So msituke na yeye. Anasema eti yeye ni sister ya Conny na Sally. Ati wao, kwani Sally alikuwa amezaliwa? Unajua kitu mimi najiuliza, kwani Sally alikuwa amezaliwa na hao watu wote na alikuwa ameficha, anasema hana watu wa kwao.
Yeah.
So leo ndio nataka tuone huyu anataka nini sasa, juu anakulaumu wewe. Kitu ya kwanza analaumu Levyne.
Bro, naambiwa anawekwa ndani ya chupa na mimi by the way siwezi wekwa peke yangu, tunawekwa na wewe bro.
Bro, wewe jana si ulikimbia?
Tuli.
Oh, tulikimbia.
Ndio hapa.
So guys, mimi nataka tu ni huyu msichana aseme kitu ya kwanza anataka nini. Cha pili anatetea Conny. Kwani haoni kama Conny na Sally walifanya makosa? Cause walikosa, walichukua vitu za bro wangu, vitu za Obina walimlagai. Conny ndiye haka wakalitoka hapa akalienda kujifanya ni kama anataka kufanya na nani mapenzi. Aliwekwa kwa chupa. Sasa yani mimi hata nashindwa tu like Levyne. Huyu naye pia mimi leo asipotu ongee ukweli. Unajua Sally anatufanya kutuma watu ambao hata si wa kwao. Wanakuja hapa kutudanganya eti ni watu wa kwao.
So leo umesikia wewe madam, leo usipotena ongea ukweli. Unaona vile unakaa hivyo? Tunakugeuza kuwa nyama leo. Mimi hata leo nikuwe tu jambazi, nichinje tu tukule.
Bro, wewe unakulanga watu.
Akanakaa kuku fulani hivi, uone anakaa.
Bro, unaweza kunishtua pia.
Sasa umekaa karibu na yeye.
Mimi siongee kitu yote. Mimi wacha ninyamaze.
So umesema unaitwa Lupita?
Eh, niko Lupita.
Lupita. Sasa kwa tuna courage venye uko tuna hivyo, lakini wewe ukitaka kitu tunataka ikuwe tu pia venye tunahitaji. Si tukuja hapo claim eti wewe ni sister yako ni na kumbe ni mauongo umekuja hapa nazo, unaona? Jua watu wa kufanya jambo poa. Baadhi sister yako sitakudanganya kwa chupa. Jana nilisikia akiongea, anaongelea kwa chupa. Huko penye mmemtafuta kila mahali ako missing.
Eh, nimemtafuta tujampata.
Sasa ni hivyo, kumbe ilikuwa Obina, unajua mimi Obina alisema ati hata wamtafuta hapo hatampata. Sasa mimi hapo nafurahia by the way. Unajua ni sikukuu kwetu. Vitu wenye walitufanyia ni sikukuu. Hata kuniangalia unanistua bwana.
Bro, ukiwekwa ndani ya chupa utawekwa peke yako. Mimi usiniweka hapo.
Wewe ananistua, ananiangalia hivi ananistua. So familia yenu najua wazazi wanajua hii story, si ndio?
Eh, wanajua.
Na mbona wataka kujitokeza?
Sasa wamenituma mimi.
Wamekutuma kama nani sasa?
Mi ka sister yake.
Wewe ndio ulimzaa?
Ah, sasa si mimi ni sister yake blood.
Blood.
Eh, niko nayo.
Blood yenyewe iko wapi?
We.
Ayai.
Ramsey, ushaikosa maswali?
Mimi hapana, Zed bro, unajua kitu inauma.
By the way. They inauma. That's true.
Alafu anajibu tu na kana mimi ni sister yake blood. Mbona wazazi wenye walisikia uchungu hawajakuja?
Ah, sasa si mimi nimetumwa. Mi nikamtumwa, nimetumwa nikuje. Sasa mi nikienda ni kama mi itashindikana ndo tutakuja nao maybe.
Wewe ulisikia nini mtumwa huwa anauliwa. Uliisikia hiyo kitu?
Sijasikia ndo nasikia kwako.
Wewe furahia tu, naona tu ni kama unafurahia, wewe unaona kama mimi nacheka na wewe, si ndio?
Hata mi sicheki.
Sasa wewe nani?
Iko hivi. Sitaki mabishano. Sawa? Mimi sitaki like tuanze kupigana, huyu anataka nini nini, watu mshikane mashati hapa, watu wageuze kuku hapa live. Mimi sitaki hivyo.
Hapana, sasa anajibu nini? Alafu anakaa anafurahia tu. Unaona kama ni jambo rahisi?
Ah, si rahisi. Si unaniuliza swali, si unataka nikujibu? Ama hutaki nijibu?
Sister yako na Conny huyo Salina Conny, unajua ni wezi.
Sasa mi mambo hii
Wewe kwanza pia wewe ni mwanamke, hata labda pia kazi yenye Salina anafanya ndio unafanyanga ya kuweka wanaume na unawaibia. Familia yenyu inakaa tu ya wezi. Alafu uko tu yani serious tu leo umepamuka tu ukapiga makeup yako ati unakuja kutetea sister yako. Unakuja kutetea mwizi tu yani ati atolewe kwa.
We Ramsey. Ramsey. We? Eh?
Unaona by the way, unaona huyu dem. Kwanza hebu niulize, eh? Nikuulize swali wewe mwanamke.
uliza.
Sali nini? Sali ako na mtoto, si ndio? Eh? Sali ako na mtoto.
Mi sijui.
Tena sasa hujui kama sister yako ako na mtoto. Hujui, si ndio? Wamekuambia usikuje uongee anything, si ndio?
Mi nimetumwa nikuje nimuone, mnitolee, mtoe sistangu kwa chupa, hivyo ndo nimetumwa.
Na mbona hawajakuja wenyewe?
Sasa si mi ndo nimetumwa, alafu wamesema msipomtoa au watakuja.
Eh?
Eh,
Na watakuja na maubaya ama mauzuri.
ubaya, hakuna uzuri hapo.
Bro, unasikia? Bro, unasikia kuna kuja na ubaya.
Sasa wanafikia kutufanyia nini?
Eh?
Mmeroga brother yangu. Ndio mmeroga Richi. Hamujaridhika, wewe umetumwa ukuje utoe sister yako kwa chupa. Ama unajua pia huyu anaweza yeyuka hapa. Unajua familia mimi naiogopa for real. Hebu angalia kamera. Guys, mnaona vile anakaa? Shika. Anaka ananistua tu.
So mi iko hivi. The thing tumekuja hapa, nataka unielezee the reason umekuja hapa mostly niambie from the start hadi mwisho. Sawa? Ramsey anaongea hivi juu ako na mauchungu. Unajua kitu imetoka mbali from away 2 months ago. Na tumefikia hadi hapa.
Mimi kitu inanistua, mbona time tulikuwa tunataka vitu, eh?
Mbona ukukuja kama blood yake ulikuja useme vitu ziko mahali fulani? Time Conny amewekwa kwa chupa ndio unakuja eti mtoe Conny kwa chupa. Mbona hujakuja time Conny sana nani amewekwa pembe? Eh?
Sasa mimi nimekuja juu ya sistangu.
So Sally si sister yako, Conny ndio sister yako. Yake kitu sawa sawa nielewe basi.
Wote ni masista wako ama Conny ndo sister yako?
Wote.
Nasema wote ni masista wake. So Sally ako wapi? Mbona Sally angekuja?
Na Sally ndio amefanya hii makosa yote. Mbona wakutume wewe? Ama pia umekujia mimba?
Sawa, Ramsi sema skirt ni nakuchanganya. Hapa hii ni long, hajavaa skirt bro.
Amevaa long.
Amevaa long, hajavaa skirt. So usichanganywe bro, sawa? Ndio bro, nakuogopa unaweza changanywa hapa tena ufanye ile kitu.
Ah, hii hata huyu sana kustua huyu hata unaweza mwaga ya kwanza kweli.
Ramsi. Eh? Hey. We? So, mimi kitu iko hapa hivi hatujakuja like tubishana ama kitu kingine. So nataka kuniambia like mko related aje na yeye hivyo. Mwanzo Conny alikuja na mimi nikaanza kushuku Conny anaweza kuwa related na Sally ama kitu iko vipi? So how are you related na Conny and Sally?
Wote ni masista zangu.
Ongea ukiwa na confidence. Unajua unaongea like you are not confident.
Unajua, wacha nikwambie kitu kimoja.
Ama kuna game iko hapo. Unajua it's better we know.
Hakuna game yenye iko hapo.
Wacha niseme tu kitu kimoja. Wewe ni mtoto wangapi kwenyu?
Muulize kwa kizungu bro.
Which kid are you in your family? Eh? Ujue ni mtoto wangapi kwenyu? Lakini unajua unaona uko na kiburi wewe.
Mimi ni mtoto wa tatu.
Uko na kiburi.
Si niko na si kiburi.
Uko na kiburi wewe.
Hakuna kiburi hapo.
Wewe ni mtoto wangapi?
Watatu.
Sally ni mtoto wangapi?
Wa pili.
Unafikiri kinafanya tu hii kinafikiria hii.
Sasa sina kujibu vile unauliza ama hutaki nikujibu?
Alafu unaona tu kitu ikiwa tu serious. Yaani unaona tu ikiwa tu jokes, si ndio? Juu unaona tu like wewe unafurahia.
Okay.
Na Conny mtoto wangapi?
Kwa nini ndio first born?
Na wakifanya wizi ulikuwa wapi?
Mimi sikukuwa. Sasa mimi ndo nimetumwa juu mimi sikukuwa. Ningekuwa hapo tungekuwa wote.
Pia ungekuwa kwa hiyo mix. So saa hii ungekuwa kwa hiyo mix na bado unataka atolewe ndani ya chupa.
Sasa juu mimi sikukuwa nimetumwa atolewe juu ni sistangu.
Juu familia yenu ni ya kupanuliwa. Juu Sally alianza na kupanuliwa. Wewe pia unaweza tu kubali kupanuliwa, si ndio? Juu amekuwa tu akipanulia wanaume ndio apate pesa.
So Ramsi, Ramsi, maswali zako zanibamba. So iko hivi. Wewe umesema kwamba umetoka ukakuja unataka sister yako atolewe ndani ya chupa. Acha nikuulize, wewe tukitoka hapa hivi tuandamane hadi nyumbani kwenu home kabisa, unaweza tupeleka? Juu umeniambia sasa umekuja ukaniambia kwenu ni Machakos, si ndio? Na ukaniambia Sally nyote nyinyi mnatoka Machakos, si ndio? Tukitoka hapa sasa hivi unaweza nipeleka hadi huko?
Naweza kupeleka.
Ramsi anasema kwamba anaweza tupeleka.
Sasa wewe ndio unaenda na sisi.
Mimi ndo naenda na nyinyi. Sawa. Kwanza mnatoa sistangu kwanza kwa chupa ndo tuende.
Sisi ndio tulimweka. Mimi na Levyne uliona kama sisi tunakaa kuweka tu kwa chupa, si ndio?
So, okay, cheki. Iko hivi. The thing is, mimi sikuweka sister yako ndani ya chupa, sawa? Ramsi pia hakumweka ndani ya chupa. Sawa, unasikia? Sister yako alienda kupeana akawekwa ndani ya chupa.
Sister yako alikuwa ameenda akifikiria nani anakuanga horny 24/7. Akifikiria Obina atamkula. Obina naye anaanga huwa kumbe hakuangi horny. Akamweka kwa chupa. Sasa Obina amesema anakuja, ngoja Obina akuje. Ukuje uambie Obina atoe sister yako kwa chupa.
Sasa kama nyinyi mnataka kuenda kwetu mnatoa huyo Obina akuje mtoe sistangu alafu tuende.
Kwani sema Obina amtoe. Mbona unaharibu lugha?
Sasa si juu pia nyinyi mnajua.
Sisi tunajua, sisi tulifanya kuitwa.
Kuitwa. Sasa mtamsaidia kumwambia atoe sistangu.
Alafu unaongea tu. Unajua anaongea tu akiwa ni kama anafurahia, si ndio?
Bro, by the way, damn, when nimemuona from this hashtuki.
Imagine astuki alafu anacheka.
So, wewe umejiaminia?
Kabisa.
Eh? Bro, huyu amejiaminia. So ukisikia mtu amejiaminia. So wewe unataka tulete mwenye alimweka ndani ya chupa hapa?
Akuje.
Uko sure Obina akikuja hapo utaongea venye unaongea hivyo?
Nitolee sistangu kwa chupa.
Kama hata mtoa.
Tutaelewana.
Utafanya? Ni unafanya ukikasirika?
Actions.
Unafanya actions movie za Afro.
So,
Bro, hebu pigie Obina simu ujue ako wapi.
Siwezi kuacha hapa na unajua mtapigana hapa. Mama maybe unaweza pita naye bro. Enda mpigie.
Hey, huyu nipite na hii pepo hii.
Hebu enda mpigie simu.
Pepo nyeusi hata makeup imeikataa.
Mpigie simu. So iko hivi. Mimi siegemei upande wote. Mimi who listen everywhere. Sawa? Nasikiza kwote na kila kitu na kila kitu. Mimi sitaki like nini nini nini, hapana. Sawa, kama umekuja na unasema ni sister yako, that's the thing I'll do. Sawa? Sawa? Yeah, so acha akuje. Ramsey, unanimalizia chai bana. Kuja kuja ongelea hapa nje. Ongelea nje, pita juu ya kiti. Ongea na yeye, mwambie akuje saa hii.
Kuna boyfriend?
Cheki bro, ongea, achana kwanza na boyfriend. Ongea na yeye, mwambie akuje. So asipomtoa itakuwa vipi?
Mi nimetumwa sistangu atoke.
So umeleta habari.
Nimefikisha habari yangu ya nimetumwa na nimeambiwa nisitoke huku kama hajatolewa. Nihakikisha ametolewa, twende wote.
Ni hivyo tu. But unajua Sally amekosea sana.
So unajua mimi mambo hayo hainihusu. Juu mimi yenye nimetumwa ni atolewe.
So guys, Obina alikuwa ameniambia kwa njia.
Ona.
Wacha.
Hebu nitoe kifungu ya gate.
Unamleta? Sawa. So wacha leta Obina. Obina wacha akuje hapa muongee na yeye, sawa? Mimi ni mediator, mimi ni kuunganisha na kuunganisha tu. Sawa? Mimi siegemei upande wote. Nasikia kwako, nisikie kwake. Ndio maana sijakufukuza nikwambie mimi usinitext ama usinipigie simu, sawa? So Obina wacha akuje hapa tujue from the start kunaenda vipi, sawa? So guys, just stay tuned. Wacha Obina akuje hapa tujue vile kunaenda. Msijaribu kutoka. In a few moments next part inakuja saa hii. Wacha tumngojee because itakuwa refu sana. Wacha nimngojee akuje. Nasikia anafunguliwa afika hapa tujue next step ni gani. Obina atatoa Conny ndani ya chupa ama kutokoa vipi?